CCM oye! Mbinga vijijini oye! Kabla sikuendelea, naomba niwape salamu za mheshimiwa mgombea wetu. Mheshimiwa anawasalimia na anawashukuru sana kwa mashirikiano mliompa na imani mliompa miaka 5 iliyopita. Anawaomba sana mumuamini kama mlivyomwamini na twende pamoja, mumpe ushirikiano wenu kwa miaka 5 inayokuja. Naomba nigusie utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa miaka 5 iliyopita kwa hapa Mbinga vijijini, na papo hapo nitazungumza mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza miaka 5 ijayo ambayo yamo kwenye ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Serikali yenu inajipanga kujenga vituo tena vya afya 98. Katika 98 hii hivi tunavyojipanga, bila shaka Mbinga vijijini itaendelea kupata vituo vya afya. Bima ya afya kwa Watanzania wote. Tunaomba ndugu zetu mkubali kujiunga na bima za afya ili mpunguziwe gharama za matibabu. Vile vile mradi wa maji katika kijiji cha Mabuni unaojengwa kwa gharama shilingi milioni 293 umefikia nusu, 65%, na nafahamu mradi huu umesimama kidogo kutokana na changamoto za kiufundi. Wajenzi pale wanatumia umeme wa sola, sasa ule umeme wa sola ndio umeleta shida. Kwa hiyo niwatake wahusika kuitatua changamoto hii kwa haraka ili mradi huo uendelee, wananchi wapate maji na wanufaike na matunda ya serikali yao. Sekta ya nishati Mbinga vijijini, tayari umeme wa REA umeshafika katika vijiji 15 kupitia mpango wa REA awamu ya pili. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, miaka 2 ijayo Mbinga vijijini yote itakuwa imesambaa umeme. Katika kipindi cha miaka 5 hii, tuwapongeze sana Wanaruvuma lakini na Wanambinga kwamba mmeweza kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula. Na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 serikali ilitoa shilingi bilioni 23 milioni 969 kwa ajili ya ununuzi wa mahindi kwa wakulima, tena kwa bei nzuri. Bei ya kahawa nayo imeongezeka toka shilingi 3800 na leo kama alivyosema mnada ni 4000, lakini tuna taarifa kwamba minada iliyopita bei ilikuwa zaidi ya hapa, na hivyo kufanya mauzo ya kahawa kuongezeka kutoka shilingi bilioni 31.5 hadi bilioni 40.7 zilizoingia ndani ya Mbinga vijijini kwa mauzo ya kahawa. Serikali imetunga sheria inayozitaka halmashauri zote nchini kutoa 10% ya mapato yake wapewe vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hapa Mbinga vijijini ni shilingi milioni 489 zilizotolewa kwa vikundi 146 kwa miaka 5 hii tulionayo. Serikali yenu tunaenda kuanzisha utaratibu wa kukopesha vifaa na mitaji kwa watoto wetu wanaohitimu katika vyuo vya ufundi. Tutawapa mitaji na vifaa ili waende wakajiajiri, lakini pia waajiri wenzao. Ndugu zangu, niliyoyasema ni baadhi ya mambo ambayo tumeyatekeleza na baadhi ya mambo ambayo tumeahidi tutayatekeleza ambayo yamo kwenye kitabu chetu hiki cha ilani. Kitabu hiki ni kikubwa na mambo mengi yako humu. Jukumu lenu ni kuipigia kura kwa wingi serikali ya Chama cha Mapinduzi, kumchagua Dr. John Pombe Magufuli ili arudi kumalizia kazi alizozianza.